Beki wa kati ambaye alikuwa anashirikiana vizuri na Henock Inonga, Joash Onyango. Taarifa za awali zilidai kwamba Onyango aliomba kuachana na Simba Sports Club licha ya kuwa na mkataba, na sababu ambazo alizielezea kwamba anataka aachane na klabu ya Simba Sports Club ni pamoja na kutokuwa na furaha klabuni hapo. Kwa hiyo Joash Onyango amekuwa akipitia wakati mgumu sana pale Simba Sports Club. Kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka naweza nikasema Joash Onyango alikuwa anapitia magumu kutokana na mashabiki, kwa sababu mashabiki ni kama walikuwa wanampatia maneno ambayo si mazuri, kwa sababu wengi walikuwa wanamuita babu amezeeka, wengi walikuwa wanamuita Joash Onyango mchomaji. Kwa hiyo vitu kama hivyo kiukweli vinaharibu saikolojia ya mchezaji. Licha ya Joash Onyango kuwa na kiwango kizuri, kiwango bora, pamoja na kuwa na umri wa miaka 30, lakini bado anaifanyia vizuri nafasi yake ya beki wa kati, hususan akiwa anashirikiana na Henock Inonga, amekuwa ni bora sana Joash Onyango. Lakini makosa madogo madogo ndio pengine amefanya labda Joash Onyango ajisikie vibaya zaidi pale anapowasikia mashabiki wakizungumza, hususan wakizungumza mambo mabaya, wakiamini kwamba Joash Onyango anafanya makusudi labda kwenye zile mistake ndogo ndogo. Kwa hiyo mind yake ilikuwa totally imeharibiwa. Kwa hiyo aliona bora zaidi kuachana na Simba Sports Club ili akaanze maisha mengine ambayo yatamfanya atulie, asiwe na pressure kubwa sana. That's why tunamuona hapa Joash Onyango ndani ya jezi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo huenda amesaini huko mkataba wa miaka kadhaa, lakini hizi tu ni za ndani kwamba Joash Onyango ameshaachana na Simba Sports Club na sasa ataitumikia Singida Fountain Gate mpaka pale ambapo mkataba wake utaisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki huenda wamechangia kwa kiasi fulani hivi kuondoka kwa Joash Onyango, kwa sababu sidhani kama mtu ambaye anaweza kuondoka kwenye klabu ambayo ina mafanikio kama Simba Sports Club kwenda klabu ambayo bado haijafikia yale mafanikio makubwa. Kwa hiyo kuna namna ambayo Joash Onyango mwenyewe ameona kwamba ni nzuri zaidi kuepukana na zile kelele za mashabiki, kuepukana na zile zihaka za mashabiki. Aende kwenye klabu ambayo anaweza akafocus akafanya mambo mengine na vitu kama hivyo. Lakini niwakumbushe tu Joash Onyango ni beki mzuri sana wakati. Of course mistake ndogo ndogo huwa zinatokea kwa mabeki wote huwa zinatokea, lakini mistake ambazo alifanya Joash Onyango zilimtoa moja kwa moja kwenye game, zilimtoa kwenye mzunguko, zikamtoa kwenye saikolojia. Kwa hiyo ni kwa sababu ya mashabiki walikuwa wanazungumza sana mitandaoni. Kama unavyojua Tanzania sisi kwenye mitandao tuko vizuri sana na tunazungumza sana sana sana. Kwa hiyo yeye kama binadamu ni lazima ajisikie vibaya. Of course hizi taarifa alikuwa anazipata kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu ana mitandao ya kijamii. Kwa hiyo akipita akiona Joash Onyango nini nini, Joash Onyango sijui kafanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa inamjengea wakati mgumu sana. Lakini ndio hivyo, Joash Onyango kwenye jezi ya Singida Fountain Gate. Eh bana, mpaka wakati mwingine. Bye bye.